Yeah. Wameenda milimani, kisha na maana ni kwa vita, wanaenda kupigana vita, na vita hizi wanapiga nani? Shetani. Haleluya. Sasa nataka tuangalie huyu shetani na wewe, how do you fight the devil? Ni njia gani ambayo unaweza kupigana na devil? The truth about ama the truth concerning you and the Satan. Ukue truth concerning you and Satan, the Satan. Truth concerning you and the Satan. Bwana, in fact, yani almost katika maisha ya kila siku ya watu wengi haswa waamini, they spend all their times, they spend much time fighting the devil. Hallelujah. Fighting Satan. Na huyu shetani uelewe kwamba he has been fought since wana wa Israeli walikuwa na wakati ule and today. And wa leo bado anapigana naye na hawajawahi mshinda. Hawajawahi mshinda. So I don't know. So tunataka kujua ni nini ambacho unaweza ama ni nini ambacho kinapigana na shetani. How can you fight the devil? How can you defeat the Satan? Hallelujah. Because leo hii kabla, unaona kama vile tumeanza ibada hivi, kabla tuanze, mchungaji venye amekuwa hapa angeanza kutuelekeza kwanza tupigane na shetani, tumfunge, tumweke kando, tumsongeshe kando, tumweke kando juu ya bahari, tumtupe baharini, ili kwamba tuanze ibada. Haleluya.
Amen.
Lakini tukikaa tena sasa hivi ibada tumeanza, yaani kama unajua kuna mipangilio ya ibada, zinakuanga na ibada mbili. Sasa baada ya kumaliza ile ibada ya kwanza tumemweka kando, tumemfunga, then mwingine naye atakapokuja ibada ya pili tena, hiyo katika huo mkusanyiko tena anaanza kusema kabla tuendelee na ibada ya pili, nataka tushike shetani tumfunge. Sasa sijui nani amefungulia masaa machache tu akafunguliwa na akarudi tena, alafu tumshike tena. Hallelujah.
Amen.
So we want to know the truth. I want to know the armor of fighting him. Hallelujah.
Amen.
Because we need to know how to fight him. Because kama huyu mtu anapigana naye kwa njia ile ambayo watu wanapigana naye, angekuwa by the way, he is no longer. Hawezi kuwa anasumbua watu, anachezea chezea watu kama anapigana naye kwa njia ambayo watu wanapigana naye. Hallelujah.
Amen.
Arumta, lakini kabla tusome, nisomee Waibrania. Hebrews 2:14. Tuanze na hiyo. Hebrews 2:14. Waibrania 2:14 kwa Kiswahili, alafu nitasoma kwa Kisungu.
Hebrews 2:14 inasema hivi. Inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Ndio alimharibu. For as much then as the children are partakers of flesh and of blood, Yesu himself likewise took part of the same, that though through death he might destroy him that had the power of death, that is the devil. So devil is the same na Satan. Kumbuka hivyo. Ndio tuseme hivi kwamba the truth which you are missing is we don't fight Satan with the prayer and the fasting. Hallelujah. That's the truth we are missing. The truth which you are missing is we don't fight the Satan with the prayer and the fasting. That is the key one. That is the truth you are missing. Ama people are missing. The truth that we are missing, or that people are missing today, is that we don't fight Satan with the prayer and fasting. Hallelujah. Hiyo ndio kweli kwanza ambao tumekosa ama watu wamekosa wengi, especially wale ambao wanasema kwamba ni waamini, ambao wamesema kwamba wameokoka. That is the truth that they are missing today. That's why they are fighting the devil each and every time through prayer, praying and fasting. Hallelujah.
Hiyo ndio ukweli ambao umekosa, kwamba shetani apigani naye kwa maombi ya kufunga. Kuomba na kufunga. Hata ukifunga miaka 10, huwezi mfight by the end of prayer and fasting. Right? So the truth which you are missing is we don't fight Satan with prayer and fasting. That be the foolish thing you will ever do in life. Hiyo ndio kitu ya, yani kiwango cha PhD ya ujinga unaweza ukafanya kama utakuwa unapigana na shetani kwa maombi ya kufunga na kujinyima. Haleluya. Hiyo ndio kitu ambacho unaweza fanya a foolish in your life. That will be the foolish thing you will ever do in life if you are fighting then Satan with prayer and fasting. Prayer has its place. Prayer has its place in a believer's life, but not to overcome the Satan. Hallelujah. Maombi yako na nafasi katika maisha ya muamini, lakini si kupigana ama kushinda shetani. Hallelujah. We don't pray to overcome the devil. We pray that the prayer has its place in our lives. Hallelujah. But it's not to overcome the devil. Praise God. I'm saying prayer has its place, in a believer's life, but not to overcome the Satan ama the devil, whichever. Kwamba maombi yako na nafasi katika maisha yetu kama waamini, lakini si kushinda ama kupigana na shetani. Hallelujah. We don't pray to fight the devil. We don't pray in order to overcome the Satan. But the prayer in our lives at its place, iko na nafasi katika maisha yetu kama waamini. Hallelujah. That's the key one. So ni flow tu tunaendelea nayo pole pole. You will get it. So if Satan could be fought through prayer and fasting, kama shetani anaweza kupigana yeye kupitia maombi ya kuomba na kufunga, Israel would have been killed him even before the manifestation of Christ. Hallelujah. If Satan could be fought through prayer and fasting, Israel would have been killed him even before the manifestation of Christ. Kama shetani kweli kabisa anapigana naye ama anashindwa kupitia maombi ya kufunga na kujinyima na kuomba kabisa, Waisraeli, my friend, wangekuwa wamemwangamiza hata kabla Kristo akuwe revealed ama Kristo adhihirishwe. Haleluya. Wangekuwa washamshinda. Maana hao walikuwa wanaomba zaidi ya vile ambavyo wewe unaomba. Walikuwa wanajinyima zaidi ya vile ambavyo unavyojinyima. Walikuwa wana fast more than you. Hallelujah. So they could have been killing him before even manifestation of Christ. Kama kabisa shetani anapigana naye kwa maombi ya kuomba na kufunga. Hallelujah. When it comes to prayer and fasting, they were the best. Hao watu, the Israel. Waisraeli kama wakati ambapo ilikuja kwa namna ya kuomba ama nafasi katika kuomba, masuala ya kuomba na kufunga, walikuwa zaidi, walikuwa hodari. Wacha wewe unafunga siku moja ama masaa. They could have been even been, they could be fasted more than 7 days consecutive bila kukula, wakipigana na yeye, lakini hawakumshinda. Praise God.
Amen.
So walikuwa best. Acha leo watu hata wanaenda, kuna mahali kunaitwa sio hapa Nairobi, sio kama Nairobi ama ni wapi, wanaenda Katoloni. Sasa wanaenda Katoloni kisha na maana kupigana na nani? Na shetani. My friend, you are wasting a lot of time. You are wasting a lot of your energy. Yaani unafanya mwili wako unaumia bure kabisa, ambapo kile ambacho unafanya ni kitu ya ujinga. Yaani kitu ya upumbavu kabisa ambacho hakina umuhimu wowote. Yaani maji unaumia tu bila kukula chakula ya kwako kabisa, mwili wako unadhoofika. Unapigana na kitu ambacho hata hakiko, hata hakiwezi pigana nacho kwa hiyo njia. Haleluya. Sio kama angekuwa anapigana yeye ama angeshindwa kupitia maombi ya kufunga na kuomba, Waisraeli wangekuwa wameshamshinda, wamekuwa wameshamuua ama muangamiza hata kabla Kristo adhihirishwe. Eh? If our so-called prayer and fasting can defeat the devil, We would have been succeeded by now. If our so-called prayer and fasting can defeat Satan, we would have succeeded by now. Kama kile ambacho tuna ama maombi yetu ya kufunga na kujinyima yanaweza kumfight ama kupigana na shetani, tungekuwa tumesucceed by then. Maana kuna watu ambao wanajitoa kabisa kwa kufunga na kuomba. Si ni kweli? Unaona kama anapigana na yeye kwa hiyo njia, tungekuwa by this siku hizi tumeshinda huyo shetani sasa. Hata hii mikusanyiko ya kila siku watu wanasema wanataka kumshika, wanataka kumfunga, wangekuwa wameshinda by then. They could have been succeeded for now, by now. But because you cannot fight him through prayer and fasting, that's why they have not succeeded even today. Hallelujah. Now they will not succeed. Not only that they have not succeeded, even they will not succeed fighting him. Watafight na yeye kama ndiyo njia watafight na yeye. My friend, hamtashinda. Let me tell you the truth. Hautamshinda shetani kwa kufunga na kuomba. Never ever. So unless uandamane na mimi utajua jinsi ya kumshinda shetani. Hallelujah. Just follow me, follow me, follow me. Because hautamshinda. Hautamshinda. Kama kabisa maombi ambayo unaomba ya kufunga na kujinyima hiyo maombi, unafikiria you are fighting the devil, you are fighting Satan, you will never ever succeed fighting him. Hallelujah. Each and every time you will be fighting him and he will be fooling you by the way. Atakuwa anakuchezea. Mafikiri anastuliwa na kufunga kwako. Astuliwi na kufunga kwako, eti kujinyima kwako, astuliwi na hiyo. Na uwezo ukamshinda na hicho. Hallelujah. Follow me, you will know how to fight him then. Nasema kama ingekuwa ina defeat the devil ama the Satan, we could have been succeeded by now. Satan does not care about your prayer and fasting. He is not caring about your prayer and fasting. Yani hatambui by the way. Yani hata hajalishwi, hata hatishwi. Yani hata hababaishwi na kufunga kwako na kuomba, my friend. Yani ati umshtue, ati juu unafunga. Sasa ndio nini? Kwani Yesu hakufunga 40 days? Alimuogopa. Maandiko yanasema baada ya kufunga for 40 days, alikuja akamjaribu. 40 days. 40 days night. Then akakuja akamjaribu. Na alikuwa amefunga. Baada ya kuona njaa. So ajalishwi, yani atishwi, ababaishwi, aogopeshwi na kufunga kwako na kuomba kwako. Eti kwamba unaweza mshinda na hiyo ama unaweza kuovercome na you are praying and fasting. Eh? Satan does not care about your prayer and fasting. The Lord Jesus Christ has already defeated Satan for you through his death, burial and resurrection for you to rest in the truth. Hallelujah. If you are following me now, you can now be opening your eyes. Unaweza kuwa sasa unaona hiyo point ambayo nimestate. Already umeanza kuona sasa jinsi ya kupigana hii. Nimesema kwamba the Lord Jesus Christ has already defeated Satan for you. Kwamba Kristo Yesu amekwisha mshinda shetani kwa sababu yako. Hallelujah. And despite them, the Lord Jesus Christ has already defeated Satan for you through his death, burial, and resurrection for you to rest in the truth. In the truth, in the truth. Hallelujah. The Lord Jesus Christ nimesema kwamba Satan does not care about your prayer and fasting. The Lord Jesus Christ has already defeated Satan for you through his death, burial and resurrection for you to rest in truth. For you to rest in truth. Kwamba Yesu Kristo amekwisha shinda shetani kwa sababu yako kupitia kifo chake na ufufuo wake. Yaani kifo, kushikwa kwake, kufufuka kwake, kifo chake, kufa kwake na kufufuka kwake, amemshinda shetani kwa sababu yako. So ni wewe upumzike katika hiyo kweli. Hallelujah. As long as you have understood that the Lord Jesus Christ has already defeated the devil for you, Through his burial, death and resurrection. In order for you to rest in that truth, that is the only way you will be free from the devil. Hallelujah.
Amen.
That's the only way you will defeat the devil. You cannot be. Unaona kama nakwambia hawezi ogopa hii mambo, watu ni sarakasi tu wanafanya. He is playing them. Yaani anawachezea tu karata yapata potea. Ya kwamba eti wanajinyima ili wamfight, anawacheka tu. Maana anaona they are doing a lot of nothing. They are, yaani sijui anawachukulia aje. Anaona huu ni upuzi tu wanafanya. You cannot defeat him by your praying and fasting. Hallelujah. Nakwambia hata ukijinyima mwaka mzima, wewe ni kukufa utakufa njaa, lakini utamwacha kama hujamshinda. Si ujinyime uone. You will do nothing for him ama to him. You cannot defeat him through your prayer and the so-called fasting. So resting in this truth, resting in truth is resting in what Jesus has accomplished for you. Resting in truth is resting in what Jesus has accomplished for you. Resting in truth. Which truth? That Jesus, the truth of the, ya kwamba Jesus has already defeated the devil through his death, burial, and resurrection. Therefore, resting in this truth is resting in what Jesus has accomplished for you. So we are resting in accomplishment of what Jesus has already done. If it is fighting the devil, we rest in his truth so that we can be now enjoy of what Jesus has done to us. Hallelujah. Kwamba kile ambacho Baba amefanya, Kristo amefanya kwetu kwa sababu yetu, hiyo ndio ambayo kwetu tunahitaji ili tukakae katika ile pumziko, kwa maana tumekaa katika utimilifu wa kile Kristo amefanya kwa ajili yetu. Hallelujah.
Amen.
So that is what we are supposed to know. But the truth, we rest in that truth ya kwamba Kristo asha accomplish the fight with the devil. Ashamshinda, ashamweka chini. Yaani tutafika hapo kwa Mungu kuna mahali lakini hatusome, lakini tutafika kusoma kwamba kuna mahali anasema he is in under our feet. Habari gani una fight somebody who is under your feet? Unaona? Hiyo ni ukweli ambao umekosa. Ukweli pekee ndio unaweza kupigana shetani. Alafu kuna mahali anasema kwamba resist the devil and he will flee away from you. Alafu watu wanafikiria mimi wakati ambapo una resist the devil ni wakati ambapo unakataa ulevi, wakati ambapo unakataa usherati, wakati ambapo unakataa uongo. My friend, you can even hata ukataa hayo mambo, you are not resisting him. You cannot resist him in that things, in that way. You can resist the devil through the truth you know I have in you. Hallelujah. Hiyo ndio unaweza kumresist, lakini si hayo mambo mengine. Nimesema kwamba resting in the truth is resting in what Jesus has already accomplished for you. Own truth in your heart. Own that truth in your heart. Eh? That's your rest. That is your rest. Wakati ambapo umeweka hiyo ukweli ndani ya moyo wako, hiyo ndio pumziko lako. My friend, we don't fight today the devil. We are not fighting the devil because there's no way you can fight somebody who has already been defeated. We are resting the truth. We are resting in what Jesus has already done. We are enjoying the freedom. So Satan, we don't have business with the devil that we are fighting him. We don't fight him. Are you fighting somebody who has already been defeated? Unaweza enda kwa vita na mtu ambaye already umemshinda. Hebu niambie, mtu unakuta pale hata hajiamushi. Yaani hata hawezi hata jibeba. Alafu una fight na yeye. Yaani ni kama mlevi. Unakuta mlevi ako hapo tu amelala kabisa hata hajielewi. Alafu unasema hata unajipiga kifua tuna fight huyu. Wewe ndio mjinga. Eh? We don't fight by the devil. We don't fight devil. We enjoy what Jesus has already done because he has already defeated him on our behalf. Hallelujah. So we are enjoying. In Christ we are enjoying. When we have this truth, we enjoy. We don't fight the devil. We don't fear the devil. Yaani unakuta watu wanaenda kanisani wanasema, kabla tuanze tunataka kushika shetani. Anaweza inuka, anaweza piga ibada. Are you really serious?
Yaani anaweza sababisha hizi ibada kusikuwe na upenyo. Kusikuwe na uwepo wa Kristo, kusikuwe na uwepo, kusikuwe na touch of the Lord, kusikuwe na presence of the Lord. So we are supposed to bind him. Alafu tumrushe kwa bahari. Alafu tumrushe kwa bahari kwa sababu anaweza interrupt. Anaweza interrupt with our activities in the church. Unanishangaza sana, lakini we have been here by the way. So that's why we are not blaming you. We are blaming you when you earn the truth, you resist that, or you didn't, you reject that the truth. You reject the truth. We have been there. We have been victim of that. Tumekuwa wajinga hiyo kiasi ambayo uko hata wewe. Lakini sasa wakati ambapo unasikia hiki unakataa, utakuwa utaishi tu kuwa mjinga tu baba. Sijali, lakini kile ambacho nakusihi kwamba ukielewa ukweli huu utatoka mahali ambapo tulikuwa na utafika ambapo tumefika. You will enjoy. You will enjoy. Wakati ambapo unakuja kanisani, unaingia kanisani ukiwa very confident that yani unaingia tu direct unaenda kwa madhabahu. Si hata lazima hata ukae mahali. Unajua my friend, kuna mahali kuna watu leo hii huwezi ingia kanisani hata kama ni wewe ulikuwa uongozi, kama hujakaa chemba ujitangaze. Yaani upige shetani kwanza. Yaani hawezi simama kwa madhabahu, the so called altar. Sawa tu, sitaenda huko sana maana unasema hii ni madhabahu, lakini sawa. So let me use the term that they use, altar, yaani madhabahu. Sasa kama huyu mtu alikuwa afanye kitu kwa madhabahu, hata matangazo peke yake, nakwambia hata kusimama kutoa ushuhuda kwa madhabahu, kama huyu mtu amekuja kama amechelewa, hawezi kanyaga hapa, anaweza nisaidie tu mic nikiwa pale, ama acha let me wave you, maana hajajua kwamba hajajitangaza, hajapigana shetani, shetani amemnasa vizuri vizuri vizuri. So but hii ni utumwa wa hali ya juu, na utumwa huu utatoka kwako ama utakuondokea wakati ambapo utajua ukweli wa kile ambacho Baba amekifanya kwa ajili yako. Haleluya. In fact, whatever Jesus done, whatever Jesus alikuja kufanya, he was doing it on your behalf. Hakufanya kwa sababu yake, alifanya kwa sababu yako ili uenjoy wewe. Haleluya. Yaani uenjoy kwa kile ambacho amekufanyia. Just imagine. Alafu wewe unataka kufanya hivyo vitu zingine. Waisraeli walipigana shetani wakashindwa, hadi wa leo wanapigana na yeye na hawatamshinda kama hawatajua ukweli huu. So hata wewe ambao unapigana na yeye kwa hiyo njia, you will ever ever defeat him. You will ever ever. Yaani hakuna wakati ambapo utafika umshinde. Haleluya. Tena enda waulize. Walipigana na yeye vindivi. Has already defeated Satan. Nimesema the Lord Jesus Christ has already defeated Satan for you. One truth in your heart, that is your rest. Your weapon against Satan is truth. Your weapon. Yani, unasikia watu wanaambiwa kwamba vaa silaha, vaa silaha, tunaenda katika vita, warfare, warfare ya to fight. Na hii warfare si kitu kingine, ni ya fight the devil, fight the Satan. Sasa nimesema kabla niendelea, nasema your weapon against Satan is truth, nothing else. Unasikia watu wanasema kwamba wanaenda kanisani, put on all the armor of Christ. Inasema ni armor of Christ, silaha za kivita ama zitako za kivita ama ni za ile zini kwa Efeso ile. Nasema zini ni za kivita.
Tumesifaa sana.
Tumezivaa sana sasa ndio. Wednesday ya mwezi, ya kila mwisho wa mwezi ama kila mwanzo wa mwezi, yani kila wiki ya kwanza ya mwezi ama ya mwisho wa mwezi, Wednesday it is warfare prayer, warfare prayer. And I beseech you, everybody must be present when we are fighting, when we are going to the war. Yani wakati ambapo tunaingia katika vita, naomba kila mmoja akuwepo, maana tunaweza mpiga akuje kwako. Wakati ambapo tutamfukuza anaweza kuja kwako. So kama tutakuwa nafasi na kuomba tu, jaribu tu kufika ili tuweze kufight the devil. Alafu sasa unakuja unaambiwa, Na unajua na ni mchungaji very powerful. Sasa anaongea sauti ile ya kutisha. Unajua kuna sauti ya kutisha. Anaongea sauti ile shetani amuogope. Maana shetani hawezi kuogopa sauti yako. Hata ukiongea inakaaje? Hata uzungumze sauti ambayo inatetemesha, huwezi mtisha. Nataka kila mmoja ujiandae, vaa silaha za kivita, jihami vizuri, jihami vizuri. Tunaenda for 2 hours, we are going to fight the devil. We are going to enter in spiritual warfare. It is called spiritual warfare. Hata anakuambia sasa uvae silaha, na kabla uvae anaweza hata kuambia maybe unaweza repent kidogo, ujitakase kidogo, ufanye uhusiano mzuri na Mungu kabla uvae hizo silaha.
Lazima ujitakase.
Hata na yaani jamani, yaani unawekwa mzigo mingi. Kwani mizigo gani Yesu anasema kwamba wale ambao wamelemewa na mizigo walete kwangu? That is some of the hiyo ndio some of ya hiyo mizigo akupe rest. Yaani tu by the Yesu amekuja na pumziko, lakini watu bado wanakaa katika wanabebeshwa mizigo. Yaani hata unashindwa, yaani hata ukienda umuulize Kristo amefanya nini kwa ajili yako, umepumzishwa nini? Maana ukienda kwa utamwambia mimi ndani ya Yesu naburudika. Unaburudika aje? Yetu kila siku unabebeshwa hizi mizigo. Yaani unabebeshwa mizigo, yaani unavaa armor. Lakini my friend, the armor of fight, yaani ile ambayo unaweza kuvaa kabisa, then in order to fight the devil is only the truth. Hallelujah. It's only the truth. It's only the truth. Your best weapon against Satan is the truth you have in your heart or you have in you. Hallelujah.
Amen.
Kitu pekee tunaweza ku. Then the person you spend all your night fighting against has already been defeated by Jesus Christ. Sema, the person you spend all your nights and even the day fighting against has already been defeated by Jesus Christ. Yaani yule mtu ambao unatumia muda wako wote, siku mzima, usiku mzima, in terms of days, in terms of weeks, in terms of months. Maana unasikia kuna mtu anaenda anasema niko mlimani. Lakini yaani lengo kuu ni kupigana na shetani. Maana ameona kwamba akiwa asipokuwa mlimani hawezi pigana na shetani. Sasa anaenda mlimani, hata anatangaza kwa vyombo vya habari kwamba ako mlimani for 40 days ama for some months. Eti akipigana na shetani. Alafu anasema akikuja anasema nimekuja na nguvu mpya. I have now come with the full power. Yaani katika hiyo hiyo tu hiyo siku ametoka mlimani. Yaani akisimama kwa madhabahu hivi tu anaanza kufunga ule shetani tena na kumpiga. Na ulikuwa unafanya nini mlimani? Cha ujinga. Yaani anakuja anatuambia nimekuja na nguvu zote sasa. I'm now powerful. Yaani immediately anaposimama kwa madhabahu anaanza kusema kwanza kabisa nataka tupigane na shetani, tumweke kando. Na ulikuwa unafanya nini mlimani? For 40 days, what you are doing there? What are you doing? What you have been doing there for that 40 days? Then immediately alafu anapokuja ama hata wiki mbili ama wiki moja ama siku mbili, alafu nakuja tena kumpiga hapa kwa madhabahu. Ulikuwa unaenda nini mlimani? Ulikuwa unaenda nini mlimani? Tena unasikia mtu anakuwa yuko mlimani. Mara sijui ni milima gani, wala sijui ni mlima gani, kama ni Mount Sinai maybe, ule wanaita, wengine wanasema wako Yerusalemu. Wengine mwingine anasema niko Yerusalemu. Sasa lengo kuu is fighting the devil there in the Jerusalem. Alafu cha kushangaza ni kwamba anapokuja hawezi endelea na ibada kama hajamfunga. Si ungemfungia huko basi mlimani, kwani ulikuwa unafanya nini? Kwani alikuandama tena ulikuwa unamfight? Kwa hivyo kumaanisha alikushinda. Na nguvu zake unasema umekuja nazo ni za nini? Sasa hizo basi. Wakolosai 2:15. Your weapon against Satan nimesema kwamba is the truth you have. The person you spend all your nights fighting against has already been defeated by Jesus Christ. Wakolosai 2:15. Colossians 2:15.
Colossians 2:15. Colossians 2:15. Colossians 2:15. Where are you?
Wakolosai 2:15.
15.
Akiisha kuzifua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akasishangilia katika msalaba huo.
Hebu soma tena. Yaani ili kuna kitu amesema hapo. Na ukumbuke kwamba nilikuwa hiyo statement ya mwisho ama hiyo nimesema kabla tusome hapa, nimesema the person you spend all your night fighting and even the day against has already been defeated by Jesus Christ. Eh? Nasema aje?
Akiisha kuzifua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo wa ujasiri, na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akasishangilia katika msalaba huo.
Ehe. Nasema and having spoiled principalities and the powers. See, principalities. Hiyo ni Kizungu. KJV, King James Version. Nasema and having spoiled principalities and powers, he made a show of them openly, triumphing over them. Triumphing over them. So, who is doing this? Jesus Christ. So, anafanya hivi, anaharibu hizo enzi zao na mamlaka yao ya nani? Ya the so-called Satan. Sasa wewe anasema in triumph over them. So why he was doing so? He was doing so because of us. So we rest in what he has done. Christ, what Christ has done for us. That is what we dwell in. That's what we enjoy. Not that what we do that makes the devil run away from us. No, it's what Jesus has already done for us. Kile ambacho Kristo amefanya, yaani amekwisha shinda hiyo zote, hizo nguvu na mamlaka zake, yaani akashinda, so ziko chini yake. We are enjoying that freedom. The devil cannot find, hata hawezi hata tukaribia. Ona the truth you have, the devil fear a lot. Yaani kama kuna kitu shetani anaogopa ni ukweli jameni. Ona kama kuna kitu shetani anaogopa, si matoleo yako, si fungu la kumi ambayo unatoa nononono, si sadaka ambazo unatoa, si kusimama na mayatima na hao wengine. Kile ambacho shetani anaogopa jameni ni ukweli peke yake, si jina lako eti kwamba you are somebody, you are archbishop. I mean the title of your archbishop, the title of bishop, the title of reverend. Haogopi hizo, hizo hazimtishi. Hizo anachezea hivi kwa mkono wake, anafanya fanya hivi. Atishi na hicho. Kile ambacho kinamtisha ni ukweli ulio nao ndani yako, ya kwamba kile ambacho Kristo amefanya, I'm enjoying what he has done, not what I have done that I'm making, as making me or is making me to enjoy. It's what the Christ has done. That's what makes me to enjoy in him. Hallelujah. Hiyo ndio tu anaogopa. Yaani si vile, si kujitoa kwako. Yaani si kujitoa kwako maybe kwa kile ambacho unachokifanya. It's not your commitment that the devil is fearing. It's the truth that you have. Because even when you are committing yourself and yet you are not following the truth or not pursuing the truth, you will not fear. Hallelujah.
Naweza nikasupport kwamba wacha tuseme mtu kama hajui utambulisho wake, hata kama ako right, anaweza akanyanyaswa hata na mtoto mdogo. Naona mtoto mdogo atakuhangaisha sana. Wewe uko right, lakini kwa sababu haujui utambulisho wako, anaweza akakuhangaisha.
Sasa I think unaipata vizuri. Hata kama uko right kabisa, yani uko right, lakini haujui utambulisho wako, haujui hadhi yako, yani haujui hadhi yako. Hata mtoto mdogo, achana hata na mtu mkubwa, atakunyanyasa. Haleluya.
So Satan is like the children, yani a child, ni kama mtoto mdogo shetani. Lakini kwa sababu haujajua utambulisho wako, haujajua hadhi yako, atakunyanyaza. Na will continue kukunyanyaza. Haleluya. Utasuffer kwa mikono yake kwa sababu haujajua hadhi yako, haujajua utambulisho wako. Lakini wakati ambapo utajua utambulisho wako, yani hakuna siku ambayo atakuchezea, hakuna siku ambayo atakutishia, hakuna siku ambayo utakuwa na wasiwasi na yeye. Yani nasikia mfano, tunaenda kuomba mahali, kuombea mgonjwa. For instance, let me use that example. You are going to pray for a sick person. Na sasa wakati ambapo tunafika pale, sisi mawazo yetu ni shetani, tunaanza kufunga. Yaani business yetu ilikuwa kwenda kufunga shetani ama kwenda kuombea mgonjwa? What our business? Tunaenda kuombea mgonjwa pale. Alafu tumesahau kile tulikuwa tunaenda kufanya, tunaanza kupiga shetani. Shetani tumpigia nini? Business yetu ilikuwa nini? Tena tunapiga mtu ambaye ni kama mtoto. Sasa huyu mtoto unaweza pigana na yeye? Yaani badala ya uende tu direct to your business. Anza kuenda business zingine hata hazikuhusu. Sasa unaenda kupigana na shetani, shetani hata hakuhusu. Maana hata alishashindwa, hata yeye mwenyewe hawezi kukukaribia. Lakini kwa sababu hujajua hadhi yako, hujajua utambulisho wako, hujajua who you are, will take advantage of you na atafanya usuffer. Hallelujah. Sasa nimesema kwamba the person you spend all your nights and even day fighting against has already been defeated by Jesus Christ. Fighting someone who has been placed under your feet as a believer is a result of either ignorance or false knowledge. Fighting someone who has already been placed under your feet as a believer is a result of either ignorance or false knowledge. Fighting someone who has been placed under your feet as a believer is a result of either ignorance or false knowledge. Hallelujah. Kupigana na mtu ambaye amewekwa chini yako ni matokeo kama mwamini amewekwa chini ya miguu yako kama mwamini ni matokeo ya aidha kupuuza ama uongo kuhusu ukweli, ama yani badala upewe ukweli unapewa uongo kuhusu yeye. Haleluya. Hiyo ndio yani ni matokeo aidha ya wewe kupuuza. Maana some people are ignoring what they have earned. When they earn the truth, they ignore. Others are false knowledge. Yani wamerepresentiwa false knowledge, false doctrine. Yaani wakafundishwa vibaya, wakafundishwa upotofu. So aidha huo mtu ukiona anapigana mtu ambaye amewekwa chini yake, mfano kama unaona mtu anapigana na shetani kupitia maombi ya kuomba na kufunga, huyo mtu kitu ya kwanza, aidha huyo mtu anapuuza, ama kuna uwezekano huyo mtu kile ambacho amelishwa ni kipotofu, yaani hajapewa ukweli wa kile ambacho Kristo amefanya. Ana ukweli kabisa. He has the first knowledge. He has not gotten the right message, the right information, the right knowledge of whom he or she is. Hallelujah. Of what Christ has done for him or her. Hiyo ndio sababu. Lakini afadhali maybe hata mwenye hata hajapata hata ukweli huu, lakini mwenye ambaye anapuuza ako kwa shida. Maana yule ambaye ako na false information about the devil, one day, one time, I'm sure and very sure that atakuja kubadilika, atakuja kupokea ukweli, achane na kile ambacho alikuwa anakula. Lakini huyo ana ignore, ako taabani. Huyo ana ignore, ako taabani. Huyo anapuuza, ako taabani. Wengi ambao wamesikia hii habari, they are just ignoring. Some of them even have been here, but they have already moved out. They have that knowledge, but they have already ignored it. Those people are in a big danger.
Danger. They are in a big danger. Wako katika taabu kubwa. Lakini wale ambao bado hawajapokea, kuna uwezekano mkubwa wakipokea wabadiliki. Lakini ambao umepuuza, uko shinda, uko kwa shinda, utaishi kumfight na utamweza. One has to believe a lie to find himself or herself doing that useless stuff. One has to believe a lie to find him or herself doing that useless stuff. What useless? Fighting the devil with prayer and fasting. Mtu anaweza kuamini uongo alafu anaanza kufanya hizi useless. Yaani hii ni upuzi kabisa. Hii ni kitu hata haina msingi, haina maana. Maana amekubali kuamini ama kupokea uongo. Akishapokea uongo ataanza kufanya upuzi huo. Akufight the devil with prayer and fasting. Hallelujah. So one has to believe a lie to find himself. Yaani ajikute anafanya mambo kama hayo, hiyo ya useless. Yaani mambo useless ni kama kitu bure. Yaani ni kitu hata haina maana kabisa, haiwezi kukusaidia. Sasa anafanya useless stuff. What is that useless? Fighting the devil with prayer and fasting. Hiyo ndio useless thing. Now get me, I'm not saying you are not supposed to pray and fast. Hiyo watu wanakuanga pale sana. Sasa mtu anasema sasa kama hatu fight the devil, so you are also you mean that we're not supposed to pray and fast. Ifuate tu. Nasema usiombe jamani ama usifunge. Kuna mahali nimesema hivyo. Nimesema kwanza nikitangulia nilisema kwamba maombi ya kufunga yako na nafasi kwa muamini, lakini si nafasi ya kushinda shetani ama ya kupigana na shetani. Kama uliniget my point. I saying the prayer and fast at its place in a believer's life, but not to overcome the devil or to defeat the devil. Hiyo ndio point nilisema kutangulia. So ukianza kuona kwamba ati nasema usifunge ama usiombe, wewe uko mbali. Mawazo yako huenda yanakuwa mbali kwa wakati ambapo unafuatilia. Wewe umesema kwamba mtu ambaye anafanya hayo lazima akubali uongo. Mfano mtu ambaye ametoka hapa, mfano let me use an example of somebody who has already been here, then he has already moved out. Yaani ametoka hapa sasa akaenda kujiunga na mahali kwingine, maana amekataa ukweli hapa, ama amekataa kuambiwa utambulisho wake, ama amekataa kukubaliana na hadhi yake, then akaenda nje. Huyo mtu mahali ambapo ataenda atafanya nini? Atakubali uongo. Yaani aone kabisa mimi nadanganywa, na leo nimekubali, niko starehe, nidanganywe kabisa, nidanganye. Mimi nimekubali tu nidanganywe. Yaani huyo mtu atakubaliana na yule uongo, ataamini uongo, then ataanza kufanya upuuzi huu. Na huwezi niambia utakaa pale wakati ambapo unadanganywa na utafanya hii ujinga. Huwezi niambia. Huwezi. Hata wewe enda witness. Na mimi siwezi, nitakaa hapa. Wakati ambapo wengine wanalia, uliona cry. Automatically utajikuta kama unalia, hata hujui unalia nini ama unanilia nini. So huyo mtu aidha akubaliane na uongo, alafu akaanza kufanya ujinga huu, akaanza kuomba. Sasa wakati anaanza kuambiwa hiyo ni uongo, ni uongo, atakubali. Anaanza kuambiwa leo ni maombi ya kufungua nyota, ya kufungua, ni kufungua ama ni kuachilia, sijui inafunguliwa ama inaachiliwa. Wanasemanga kuachilia ama kufungua? Kusafisha na wanakomboa. So leo tunataka wiki ambayo inakuja ni wiki ya kwanza ya mwezi, kila mtu ajiandae akuje na sadaka maalum. Sadaka iko na adabu, yaani sadaka ambayo itashikika, maybe hata itatambulika. Ni siku ambayo tutakuwa tunafungua ama tunasafisha nyota zetu. Kila Kila mtu akuje na sadaka nono, sadaka nzuri, ili kwamba tusafishe nyota zetu. Alafu unakubali tu kabisa. Yaani huyu mtu tu ako pale na ako na relax, alafu hiyo wiki hata hana kazi, aenda kutafuta sadaka hata kwa kukopa, ili akuje asafishe sadaka. Haya, nyota.
Siku hizi tuna ibada hata za machungwa. Ibada ya machungwa.
Ibada si ya machungwa, si ibada
Ibada ya matunda.
Yaani ibada ya matunda ama ya machungwa. Yaani really, yaani mtu amekaa pale tu na ukifuatilia mtu alisikia ukweli. Sasa amekubali kabisa kudanganywa. Yaani really. Na alafu mwenye anasafisha, unasafisha kwa njia gani? Who has given you that mandate? Ya kusafisha nyota za watu. Who has given you that mandate? Have you been called in that ministry? Is there any ministry called that? Acha kutuchezea akili. Wewe mkapewa huduma gani? Waefeso pale inasema aje ile Waefeso inasema akapewa wengine kuwa mitume, kuwa walimu, kuwa wainjilisti wengine na wachungaji. There is no ministry, such kind of ministry. Who has given you that mandate? Acha ujinga. Acha kutuenjoy by the way. Wacheni kutuenjoy. Nani amekupa hiyo huduma ya kusafisha wewe? Ambao wewe mchungaji ama wewe mhubiri unaambiwa tunataka kusafisha nyota za watu. Nani akakupa hiyo huduma? Ukaitwa na nani kwa hiyo huduma? Ukaitoa wapi hiyo huduma? Ukasikia mwingine nani kwa maandiko ama mitume ama hata wote ambao wametangulia wakisafisha nyota za watu? Wakapewa, yaani ukasikia wapi? Unajifunza kwa nani? Kama si upotofu. Je, ni mchezo? Je, ni mchezo?
Wanajifunza kwa wachawi.
Yaani unajifunza kwa wachawi. So wewe ni muundu wa shetani. Wewe umeitwa basi na shetani, si uhudumie basi watu kwa shetani. Je, ni kutuchezea bana. Je, ni kuchezea watu akili. Je, ni kuchezea watu akili. Waambie kaka hivi watu wana yaani wame sijui, yaani wamedharau watu viwango vya juu zaidi. Mwingine akasema jana, I will not mention his name. Jana kwa TV akasema kwamba nataka watu 20, alikuwa anaitia si watu 100 if I'm not wrong. Watoe 101 shillings. Akasema sasa ni leo, sasa ni leo, hiyo ndio ibada ni ya leo. Alikuwa sasa ana advertise the first 100 people, those who will give ama send 101 shillings watakuwa the first. Akasema hiyo 101 wakati ambapo utakuja atakuwa na maji ya baraka, sijui ya walisema maji ya upako, sijui kitu kama hicho. So alafu anasema wewe hiyo 101 wewe utachukua 1, sasa shetani achukue 0. Sasa hiyo anabadilisha aje 101 inakuwa 1 na ingine inakuwa 0. Yaani upotofu tu, yaani udanganyifu tu kabisa. Yaani normal mind. Hata umpigie simu muulize utafanyaje hizi ubadilishe 101 ikuwe 1 na ingine ikuwe 0. Akasema ile ya kusafi hiyo mkato kitovu. Ile maandiko yote alikuwa anatumia.
Ezekiel 16.
Akasema kwamba kuna watu wengine waliposaliwa hawakukatwa kitovu. Kukatwa kitovu, anaelezea, si mimi nasema. Akasema I'm quoting him by the way. Akasema kuna watu wengine waliposaliwa hawakukatwa kitovu. Kukatwa kitovu ina maana kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kwenu yanakufanyikia kwa sababu hukatwa kitovu. Sasa kesho, ibada ya kesho itakuwa ya kukata kitovu. So wewe tuma 101 ili ukuwe wa kwanza kukata kitovu. Nikacheka kweli. Sasa nikaona watu akaanza kusoma wale wametuma. Walituma by the way. Walituma watu wengi sana. 101. Hadi mtu akasema, let me recognize these people because they have already wametangulia kupokea baraka ya kukatwa kitovu. Anyway, they are bullying people. By the way, nani akakupa huduma ya kukata watu vitovu? Na unajuaje kukata kitovu? Wewe hata si mkunga, wewe si daktari wa kusalisha, hata ukiulizwa kitovu unakata aje wewe sema, alafu unaleta sadaka zako.
Na kitovu ikatwe kwa maombi.
Na kitovu ikatwe kwa maombi, my friend.
Yeah.
Nani akakupa huduma hii? Nani akawapa hizi huduma by the way? Who has given them these ministries? Alafu ukifuatilia hiyo kanisa ya huyu mtu, naweza kuitwa maybe, naweza kuwa inaitwa jina fulani.
Sasa unakuja kuta maybe ile inaitwa Grace and Restoration. Alafu sasa anaanza vituko zingine, si hata afuatilie na hiyo title kwanza. Si hata kwanza hata angalie title yenye amepea. Eh? Sasa ametoka kwa hata title yake, kumaanisha hata ajui alikuwa ameipea hiyo kichwa aje ya hiyo kanisa. Alafu anaanza hizi vituko. Mwache kutusumbua bana.
Wengine hata ukiuliza maana ya Kristo.
Mambo mengine hata hawajui maana ya grace, akiwa ameweka hapo Grace Restoration Ministry. Yaani una restore. Kama ku restore.